Uganga ni ibada, acha kuwa mjinga.
Hamna tabu hiyo, watu wafanye sana. Uganga si ushirikina.
Kila gonjwa lina tiba yake.
Wakuja watu wanasoma sana eti haifai,
Anakuja mtu herufi moja katika fani ya tiba hajui, alafu anakuambia huo ni ushirikina.
mpaka wachawi vibaka wanatuchezea sisi.
Lifuatalo ni tangazo.
Hazo ya li zi sa wa da na
Haya haya, jicho ni maadili ghali, hakika huwezi kuyanunua kwa pesa. Si unajua tunda lisilo na faida, lile lisiloiva na mwangaza wa taa hauna faida kwa aliyelala.
da
Najua unapata tabu kunielewa, ila tambua kwenye mwangaza ndipo kivuli huonekana, na maanisha jicho linaloona ni maadili ghali na yenye thamani kubwa.
wa kana jicho na li wa
Sasa lilinde, lihifadhi na ulinusuru jicho lako.
lako sa pa
Haya sasa, hii hapa dawa bora iitwayo Arama kwa usalama na afya ya jicho lako.
di
Ewe unaosumbuliwa na macho, ikiwemo kupoteza nuru ya macho, presha ya macho, macho kuchoma choma, mtoto wa jicho kuona giza, maruerue, kuona ukungu, jicho kuunguza sana, kutoa machozi, kutoa tongotongo na kadhalika.
cho mo cho cho ma cho we zi go
Aramadi ndiyo bingwa mpambanaji katika kurudisha afya ya jicho lako.
ji sha ko
Hakikisha unatumia dawa hii haraka kwa dozi kamili ili kupata matokeo bora zaidi.
li ra
Kumbuka, Aramadi ni matokeo ya utafiti kutoka kwa daktari bingwa Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Al-Ghazali.
di ti
Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34.
zo
Nyote mnakaribishwa kupata huduma bora. Wabillahi tawfiq.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yu hali gani ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu bora kabisa? Nipo katika kipindi maalum kabisa kinachokwenda kwa anwani uganga si ushirikina. Cha msingi tu ni wewe kuambana nasi ili kuweza kujua katika yale mengi ambayo unaweza kuyavuna kupitia kipindi chetu hichi. Nikiwa Samara Dr. Said na Sheikh Yusuf Al-Ghazali takwenda kuangazia miongoni mwa mambo ambayo huenda wengi mnachemka kupitia nafasi hii. Ni kipi hicho? Ni jambo ambalo wewe unatamani sana haja zako zikidhiwe vile unavyotamani ziweze kwenda, na hali ya kila unapofika sehemu kutana na vikwazo. Sasa nini ufanye ili vikwazo hivi viweze kuondoka, ili unapoweka maombi yako ya kazi basi haraka yafanyiwe kazi na uweze kupewa majibu yaliyokuwa mazuri. Lakini pia kuna mtu ambaye amepeleka maombi ya kupandishwa nafasi kwa maana ya cheo, cheo sasa anataka kwa haraka aweze kupata majibu yaliyokuwa mazuri ili apande cheo, au mtu mwingine yeye tayari amekwisha kuwa na yani ameshaomba mahala ambapo anatamani kwamba akiwepo katika nafasi hiyo basi anaweza akafikia katika yale malengo na natija katika maisha yake akawa ni makubwa zaidi. Sasa yote haya unaweza kuyapata ndani ya kipindi chetu hichi, na hasa katika kujua yale makombora mazito ambayo ikiwa utafanyiwa au ikiwa utafanya mwenyewe hapo ulipo, basi unaweza kupata na natija iliyokuwa bora na utafikia katika yale ambayo unatamani na kutaraji kwa miaka mingi uweze kuyafikia, utafikia tena kwa wepesi mno biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Muda huu salamu, kisha baada hapo utakwenda kujua ni kwa namna gani utaweza kwenda kufuata taratibu ambao bila shaka ikiwa utafanya maombi haraka, jina la kwanza ndio jina lako. Ikiwa tamani kuhamishwa sehemu, haraka mwenye kuhamishwa uwe ni wewe. Lakini pia ikiwa unataka kupandishwa cheo, basi jina la kwanza kupandishwa uanze wewe kabla ya mtu mwingine yoyote. Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, hiyo hali gani Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, tukiwa katika studio bora, picha bora, sauti inapazwa na kusikika, mazuri yanakwenda kujiri katika umma na jamii.
Mazuri yanakwenda kujiri katika umma na jamii, ndio maneno ambayo amemalizia baada tu ya salam Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Basi pia nami niendelee kukualika na kukwambia endelea kuwa nasi katika kipindi hichi ambacho kinakwenda kwa anwani uganga si ushirikina, kwa sababu wapo watu ambao huenda wamegubikwa na fikra ambazo si sahihi, ambazo zinapelekea fika mahala ana mitihani imemzonga, anaang'ania kuumia mitihani wakati ufumbuzi wake upo, hali ambayo Unaweza kujikuta unapoteza wakati bila sababu za kimsingi kabisa.
Ushirikina tayib, upo sah.
Sasa mimi nikwambie tu, kwa wewe ambaye ndugu yangu unafanya maombi sana baadhi ya maeneo katika kazi, lakini bado hujafanikiwa, unaambiwa nenda utapigiwa simu, afu simu haziiti. Sasa simu inatakiwa ziite kuanzia hapa. Nini cha kufanya? Ujanja ni kutufata ili kujua njia sahihi ya kuweza kufikia katika yale ambayo unayoyatamani. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tunakwenda kutazama jambo ambalo watu wengi hupambania, lakini matunda yake huwa ni madogo sana.
Ya Allah. Sah. Sahih.
Mmoja katika hayo, kuna watu ni mabingwa wa kufanya interview na kufanya maombi ya kazi, lakini kwa bahati mbaya sana wapo watu ambao akifanya maombi mwaka huu anasubiri ndani ya miaka 5 pasina majibu ya aina yoyote.
Sah. Sahih. Yoyote. Sah.
Anaambiwa subiria simu itaita, simu haziiti. Sasa huyu bwana anahangaika sana na ufumbuzi huenda hajapata nini cha kufanya ili aweze kufikia baada ya kufanya maombi, basi haraka maombi yake yajibiwe, tena majibu anayoyatamani yatakompa furaha yake yeye pamoja na familia yake.
Sah. Sahih.
Sasa nini kifanyike kwa hawa watu ambao wanafanya maombi hawapati majibu sahihi, hawa ambao wanatamani kuhamishwa lakini hawahamishwi, lakini hawa ambao pia wanatamani kupandishwa cheo hawapandi?
Hawapandi. Sah.
Nini kifanyike ili waweze kupanda?
Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kinachotakiwa kufanyika ni Suratul Fatiha.
Ya Allah. Ala.
Naam, ndio ufunguo wa majambo yote hayo.
Kwa namna gani sasa?
Yani yoyote yule ambaye anayetaka kupanda cheo, basi inatakiwa ajue password namba zilizo katika Suratul Fatiha.
Ala.
Na hayo yamesemwa na mwanafunzi wa Ibnu Taymiyyah, bwana mkubwa Shamsuddini Muhammad ibn Abi Ayyubi Az-Zara'i Ad-Dimashqi. Huyo ni Ibnu Qayyim al-Jawziyya. Amesema kuna siri nzito ndani ya Suratul Fatiha, lakini kadhalika na akasema siri hiyo, yani watu wengi sana hawajui, yani wengi katika watu hawajui kabisa siri hiyo. Sasa mimi ndo nataka niwaeleze, yoyote yule ambaye anataka yani kupanda daraja, cheo, lakini kadhalika kuna yule ambaye yeye anakesha, analala, anakesha hali ya kuwa anafanya maombi ya kazi katika makampuni mbalimbali, lakini kadhalika katika idara mbalimbali na katika wizara mbalimbali na maeneo mbalimbali, lakini majibu ima yaje majibu si mazuri au asijibiwe kabisa. Sasa huyu ndio ambaye tunataka tumpe kodi namba iliyokuwa bora kabisa, ambayo lau kama akipita katika njia hizo, basi pale anapokwenda atafika. Mmoja anasema kullu man sara ila darbin wasala, yoyote yule ambaye atakayepita katika njia iliyo sahihi ya kule anakokwenda atafika tu insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa hii ni dua ambayo bila shaka ni suratu Al-Fatiha. Hii suratul Fatiha tunaisoma katika sala. Je, ndo vile inasomwa vile kwa utaratibu ule? La, ule ni utaratibu wa kuswalishia na sio utaratibu wa kumpandisha mtu daraja.
Kumpandisha mtu
Sasa utaratibu wa kumpandisha mtu daraja au utaratibu wa kumfanya mtu ajibiwe majibu yaliyo mazuri katika sehemu ambazo alizopeleka maombi yake, au afanyiwe uhamisho kutoka hapo alipo sasa, apelekwe katika sehemu ambayo yeye anataraji au anadhani kwa sehemu hiyo itakuwa ni bora zaidi kwake, ima kwa kuwa karibu na familia yake au kuwa karibu na huduma anazozitaka au kwa kuwa karibu kimaslaha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Suratul Fatiha ndiyo mpango mzima, lakini kivipi?
mzima.
Twende sambamba. Watusamma hadhihi alkaifia, lakini kadhalika na hii kodi namba, kwa maana utaratibu wa Suratul Fatiha mara nyingi unaitwa alkibiritul ahmar. Tayib, inaitwa kibiriti ahmar biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wa hiya sahlatun wa nafi'atun linaili saadati daraini. Bila shaka nayo lau kama mtu atapita katika njia hii, ni njia nyepesi na nzuri na ina manufaa makubwa sana, linaili saada, kwa mtu anayetaka kupanda cheo, lakini kadhalika anayetaka kuhamishwa, lakini kadhalika kwa yule ambaye anayetaka kuwa saada, mtu mzuri anayekubalika katika daraini, duniani pamoja na akhira yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa tartibu al-amal, utaratibu wa namna ya kuitumia Suratul Fatiha inaitumiaje? Wewe ambaye bila shaka unataka uhamisho, wewe ambaye bila shaka unataka upandishwe daraja, wewe ambaye maombi mengi sana ya kazi umepeleka lakini majibu sahihi hakuna, fanya hivi. Tunasema qum fi jawfi llaili, simama usiku mwingi. Jaufu llaili ni kuanzia majira ya saa 6 za usiku kwenda mbele, yani katikati ya usiku. Watawadda, alafu chukua udhu kama jinsi ambavyo unavyotaka kusali. Thumma salli rak'ataini, kisha utasali rakaa mbili, qada alhaja, yani za kukidhi haja kwa Mwenyezi Mungu, yani utamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hiyo haja yako. Lakini utasoma bima tayassara min alqur'ani, sehemu kidogo tu ya Qur'an. Utachagua sura gani na sura gani uzisome katika hizo rakaa zako mbili za haja ukiwa katika jaufu laili, kwa maana usiku mwingi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa baada salam, baada sasa ya kutoa salam, maana umesali rakaa mbili za haja ndani ya usiku mwingi, sasa umemaliza zile rakaa mbili, unatoa salam sasa. Wa anta galis, hali ya kuwa umekaa, ud'u biduai lati, hapo sasa utaomba dua katika dua hii inayokuja. Kuwa makini, ushamaliza ukatoa salamu, sasa kuna dua mujarrab, ndo code namba hiyo ya wewe kuhamishwa kwenda pale unapotaka, au code namba ya wewe kupandishwa cheo, au kodi namba yako wewe kupata pale unapoomba. Basi inshallah upewe fursa ya kufanya kazi mahala hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yetu ile wa Uingereza anajua matukio haya jinsi yanavyokuwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Thumma qira'i al-Fatiha, kisha baada ya hapo utasoma suratul Fatiha, suratul Fatiha mubasharatan. Baada ya dua hapo hapo tu ukimaliza dua unasoma na suratul Fatiha mubasharan biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa idadi isiyopungua mara 142. Au ahrisi kulla alhars, au biadadi ismi talibi, au kwa idadi ya jina la talib. Kwa mfano kama mimi naitwa Yusufu Diwan, maana yake mimi nitasoma kwa idadi ya, nikisoma kwa idadi ya talib, maana yake nitasoma mara 156. Hapo nimesoma kwa hesabu ya talib. Talibu ambaye ni nani? Ni mimi. Lakini kadhalika kama nitafanya nje ya talib nitafanya mara 142. Na tutakuja kusema siri ya mara 142 ni nini biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha tunasema ahris kulla alharsi ala qiraa. Bas kadhalika jitahidi sana katika mfumo wa kusoma. Utasoma hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Yani fi nafasin wahida, yani utasoma kwa utaratibu huu ambao tuliouelekeza kwa pumzi hii, usikatekate, usiseme bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Usisome kwa utaratibu huo. Hii inasomwa fi nafasin wahida. Kwa nini? Kwa pumzi moja biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa min ghairi fasil bainihima, na bila ya kuweka vituo. Yani utakwenda katika hizi aya bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, hapo ndipo utaposimamia. Hadha huwa sirru al-amal, hii ndiyo siri ya amali yenyewe. Fantabih ilaihi, basi zinduka uende upite katika njia iliyokuwa sawa sawa. Thumma atimimi surata, kisha baada ya hapo utatimiza sura. Wa aid hadha namat, na utarejea katika utaratibu huu ambaye mpaka ifikie idadi mara 42 au kwa idadi ya Talib ikiwa ni Yusufu mara 156 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa anta galis fi makanik, hali ya kuwa na wewe umekaa katika ile sehemu yako, ndio unasema katika hali za namna hii. Dua yenyewe ni ipi inayosomwa na ikiambatana moja kwa moja na Suratul Fatiha? Ni hii kama ifuatavyo. Utasema hivi: A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma ya man la tuhitu bihi al-amkina wala tughayyiruhu al-azmina wala ta'khudhuhu sinatun as'aluka bil ismi alladhi ta'alayta bihi 'uluwan kabira an tusalli ala sayyidina Muhammad wa an taf'ala bima anta ahluhu bihaqqi bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Hii ndio itasomwa mara 142 au kwa idadi ya ismu At-Talib. Kumbuka ukiwa jaufu laili, ndani ya usiku mkali, watu wamelala, wewe unasema na Mola wako. Unakosa kupanda cheo, unakosa kuhamishwa kwenda pale panapohitajika.
Utapanda.
Kwa hiyo taratibu zikifanyika, majambo yanakwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tutasema Allahumma ya man la tuhitu bihi al-amkinatu wa la tughayyiruhu al-azminatu wa la ta'khudhuhu sinatun as'aluka Allahumma bilismi alladhi ta'alayta bihi 'uluwan kabira an tusalli ala sayyidina Muhammadin wa an taf'ala bima anta ahluhu bihaqqi bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Mara 142 au kwa idadi ya ismu Talib biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa baada ya kudumu katika utaratibu takriban masiku 7 mpaka masiku 14, fa inna Allaha subhanahu wa ta'ala, hakika Allah subhanahu wa ta'ala atakupa asbabi, kwa maana atakuletea sababu miongoni mwa asbab ambayo itakuwa ni sababu ya wewe kupanda daraja au cheo. Lakini kadhalika atakuletea sababu miongoni mwa asbabi ambazo kupitia sababu hizo zitapelekea wewe kuhamishwa kutoka hapo kupelekwa pale unapopataraji na kupatamani. Lakini kadhalika kupitia asbabu hizo itakuwa ni sababu ya wewe kupewa taarifa, maombi ulioleta yamekubalika na sasa tunakuhitaji kwa haraka sana. Ndugu yetu katika ardhi ya Uingereza, yeye akilisikia hili jambo lishaisha hilo, yani hajiulizi mara mbili, kwa sababu anajua kilichokwenda kutokea biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Hajiulizi mara mbili. Subhanahu.
Kwa hiyo tunaeleza darsa hizi ili uweze kufanya wewe mwenyewe, kwa sababu la utataka mimi pamoja na timu yangu tuweze kufanyia. Kuna kanuni inayosema in tushghili nnasa taghram thamana, iwapo kama utamshughulisha mtu aache yake kwa ajili ya kudili na kufanya yale ya kwako, lazima ugharamie thamani ya kumfanya mtu huyo kuacha yake ili kushughulika na yale ya kwako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Pita katika njia hizi, bila shaka utafika kule unapokwenda biidhnillahi lkarim.
Naam, bila shaka pita katika njia hizi utafika unapokwenda. Kanuni ile ile, ukipita njia sahihi utafika Unapokwenda. Lakini pia kanuni inasema ikiwa utajua unachokitafuta utadharau unachokitoa, utadharau muda wako ili kwa ajili ya unachokitafuta kitakulipa mara nyingi kutokana na muda ambao uliokaa ukalifanya taratibu hizi. Ndio maana unaelekezwa ukae mwenyewe, ikiwa ni masaa mawili, ikiwa ni masaa matatu, kaa, tenga muda wa usiku, fanya majambo haya yaweze katika hali iliyokuwa nzuri, utafikia katika malengo. Kumbuka ni siku 7 zinazofuatana. Usifanye leo ulale, kesho ulale, kesho kutwa ndo uamke. Hivyo takiwa zifanyike siku zinazofuatana, siku 7 ima mpaka siku 14. Bila shaka utaona matunda bora kabisa ambayo mwenzenu katika mtu katika ardhi ya Uingereza yeye anafahamu jambo namna lilivyokuwa, na watu walitoka Tanzania wakasafiri mpaka maeneo fulani wakamfanyia jambo lake alipokuwa anapataka. Sasa yuko pale na yeye ndio meneja anasimamia majambo anakwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Lakini wewe mwenyewe ukiona kwamba huwezi kufanya, unataka kufanyiwa, kanuni ile ile, mtu ukimwacha mtu afanyia kwake kwa ajili ya jambo lako wewe, italazimika ugharamie thamani, maana thamani hautoikwepa hata mara moja. Hivyo basi kwa wewe ambaye tayari umekwisha kufanya maombi mengi, lakini unapata matumaini, baadaye matumaini yanakufa. Wewe ambaye tayari umekwisha penyezewa kwamba utapata nafasi ulipo wewe haikufai, inakuwa ni nafasi fulani, lakini mwisho wa siku inakuwa ni hadithi au inakuwa ni story tu ambayo haina mwisho wake. Pia nafasi na fursa unayo. Fuata taratibu ulioelekezwa na Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ili uweze kufika katika hali iliyokuwa nzuri kabisa, ufikie katika malengo ambayo unayoyataka. Lakini pia ukiona la nataka ufanyiwe, basi kufanyiwa inawezekana. Nini cha kufanya? Ni namba hizo hapo, unaweza kupiga simu kwa WhatsApp, ukapiga simu kawaida, au ukapiga au ukatuma message au voice, ukasikiliza, ukashauriwa na ukapewa mwongozo uliokuwa bora nini kifanyike. Idhnillah subhanahu wa ta'ala, kheri nyingi zitapatikana. Mimi nikwambie tu, fursa unayo, usikubali kuteseka kati utatuzi, njia ya utatuzi ipo. Usikubali kabisa kuumia kati namna kujinasua kupo. Yani ukijiona unakubali kukubali shida kati fumbuzi wake upo, utaona kwamba wewe ndio mwenye matatizo yenyewe, sio jambo unalitafuta wewe ndio mwenye shida. Shida ni wewe mwenyewe. Tatua ile jambo ili ufikie katika yale ambayo unayotamani na kutaraji. Kubwa zaidi, ofisi yetu kwa Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea jeshini. Tupo kila siku kuanzia majira ya saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Hivyo kwa hiyo ambaye pia unasumbuliwa maradhi aina mbalimbali, ikiwa maradhi ya tezi dume au kansa ya tezi, pia yapo matibabu madhubuti sana ambayo kama utaipata basi unaweza ukatokomeza kabisa maradhi ya tezi dume katika mwili wako. Lakini pia kwa mtu ambaye yeye ni baba lakini nyumbani haungurumi, mkono wa idi umelala haujasimama, maana yake unasimama nusu mlingoti, maana yake unashindwa kuliendea tendo la ndoa vizuri, basi pia fursa hiyo unayo. Cha kufanya ni kupata mkono wa idi ambao ndio suluhisho pekee la kurejesha kuwa imara, kushiriki tendo kwa kurejea tena kwenye ladha na hamasa ya hali ya juu mno. Ogopa kuwa mfumo jogoo. Mfumo jogoo ni hatari kwa ndoa yako, ni hatari kwa mahusiano yako. Hivyo wengi wanaachia kwa sababu ya kuwa mfumo jogoo umetawala, hivyo hawafikishi yule ambaye aliyekuwa naye katika hatua iliyokuwa nzuri kubwa. Anaweza kusaidika. Mkono wa Idi ndiyo habari ya mjini kuweza kurudisha tena katika uimara, lakini pia ukakamavu na utendaji uliokuwa bora. Bila kusahau pia kwa ambaye unasumbuliwa maradhi ya macho, ikiwemo maradhi ya tezi D, maradhi ya pressure ya macho, maradhi ya glaucoma, maradhi ya trachoma, maradhi yakiwemo maradhi ya jicho kavu, lakini pia macho ambayo yana mtoto wa jicho, pia yapo matibabu madhubuti yenye utendaji wa hali ya juu mno. Ikiwa utapata basi utaweza kutokomeza maradhi ya macho, utabaki ikiwa macho yako yanaona vizuri, nuru safi kabisa, lakini pia mambo yatakuwa ni mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Cha kufanya ni namba hizo hapo, tupigie simu, ushauriwe, usikilizwe, upewe mwongozo, kheri zitapatikana. Tunapatikana Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea jeshini. Unalikwa, unakaribishwa kwa huduma bora. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Lifuatalo ni tangazo.
Hazo ya li zi sa wa da na
Haya haya, jicho ni maadili ghali, hakika huwezi kuyanunua kwa pesa. Si unajua tunda lisilo na faida, lile lisiloiva na mwangaza wa taa hauna faida kwa aliyelala.
da
Najua unapata tabu kunielewa, ila tambua kwenye mwangaza ndipo kivuli huonekana.
wa wa
Na maanisha jicho linaloona ni maadili ghali na yenye thamani kubwa.
kana jicho na li wa de
Sasa lilinde, lihifadhi na ulinusuru jicho lako.
lako sa pa
Haya sasa, hii hapa dawa bora iitwayo Arama kwa Salama na afya ya jicho lako.
madi
Ewe unaosumbuliwa na macho, ikiwemo kupoteza nuru ya macho, presha ya macho, macho kuchoma choma, mtoto wa jicho kuona giza, maruerue, kuona ukungu, jicho kuunguza sana, kutoa machozi, kutoa tongotongo na kadhalika. Arramadi ndiyo bingwa mpambanaji katika kurudisha afya ya jicho lako. Hakikisha unatumia dawa hii haraka kwa dozi kamili ili kupata matokeo bora zaidi. Kumbuka, Arramadi ni matokeo ya utafiti kutoka kwa daktari bingwa Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Al-Ghazali. Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34. Nyote mnakaribishwa kupata huduma bora. Wabillahi tawfiq.